Jando kwa baadhi ya mila na desturi za makabila fulani huwatenga watoto sehemu maalum kwa ajili ya kutahiriwa na kuwapa mafunzo ya utii. Tofauti na baadhi ya mila na desturi za watu ukanda pwani, mathalani wao ni nadra sana kuwa na utamaduni huu watoto ambapo hutahiriwa wakiwa nyumbani. Utamaduni wa kabila hili la Wagogo wanapokuwa jandoni, yalikuwepo masharti yaliyowekwa katika ulaji wa vyakula mbalimbali.
Yaani mtoto akishakuwa yupo jando, mtoto wa Kigogo alikuwa anaruhusiwa kula vyakula vyote, isipokuwa kulikuwa na masharti fulani ambayo huyu mtoto aliyepelekwa jando anapaswa kuyazingatia, na hasa wale wanaokuwa wanakaa nao kule wanakuwa wanawaelekeza. Kwa mfano, kula chakula hiki, unakula chakula kama kawaida, lakini ile kukomba mboga hauruhusiwi. Mboga kidogo tu, hauchoti mboga nyingi sana, ni kidogo sana. Hiyo ilikuwa ndio taratibu yao. Hauwezi ukala tu unafakamia unachota mamboga mengi, hapana. Ni mboga unachukua kidogo sana. Yani huo utaratibu ndo wa mila na za Kigogo. Halafu na kule chakula chao, kwa mfano hii mboga ilikuwa haiwekwi chumvi. Yani kwa mbali sana yani.
Katika kipindi cha zamani watoto waliokuwa wanaenda jando ni kuanzia miaka 7 na kuendelea, ambapo sasa utaratibu huu umebadilika kwa kiasi kikubwa.
Ni kuanzia miaka 7. Tofauti na sasa hivi mtoto anaweza akazaliwa leo akampeleka jando. Basi na anakuwa analelewa na mzazi wake. Au kana miaka 3 4 basi wanakapeleka jando. Sasa hivi kanakuwa kanaishi na wazazi wa kike huko. Lakini zamani ilikuwa ni marufuku kabisa, watoto wakiwa jandoni wanakaa umbali mkubwa na wazazi wa kike.
Jando imekuwa ni moja kati ya alama ya heshima kwa vijana waliokuwa na umri wa kwenda jandoni katika kabila hili la Wagogo, na kumekuwa na faida mbalimbali kwa vijana waliokuwa wanaenda jandoni.